Muhammad, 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 Muhammad.
Ibadallah, tukiwemo katika karne za mwisho mwisho, leo hii ummati Muhammad, umma ambao umekuwa miongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapewa kitabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapewa kiongozi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakutia yote haya umeweka nyuma ya migongo yao. Tumeingia katika karne haki ndiyo batil na batili ndiyo haki. Kwa nini enyi ummati Muhammad? Tumsalieni sana Rasulullah. Tumo ndani ya nyumba tukufu, tunasikiza matukufu, tuacheni kulala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amekuja kupigania umma huu kwa ajili kwamba akiondoka aondoke na hazina kubwa ambayo kawachia ummati Muhammad, hazina ambayo ni kitabu cha Allah. Anatambia kwamba kuambia masahaba wake kwamba pindipo kama mtashikamana na kitabu changu, basi eleweni hamtoenda gombo katika maisha yenu ya dunia na akhira. Maneno haya akayapata wapi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ameyapata katika kauli ya Mwenyezi Mungu alipotambia, wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, laiti kama raia wangu, laiti kama umma wangu, laiti kama waja wangu, Allah anatambia kwamba watakaa imara wakasimama kweli kweli katika njia yangu, basi nitawapa matamu kabisa katika maisha yao ya kidunia. Ibadallah, leo umma umepoteza mwelekeo, tumekuwa waongo, wanafiki, tumekuwa madhalimu, tumekuwa wachafu wa kila machafu. Tunaelekea wapi ummati Muhammad? Na nani atakuja kulaumiwa juu yetu? Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin wa addu alaiha bin nawajid, jilazimisheni na mwendo wangu Muhammad, na kujilazimisha na mwendo wale ambao viongozi wangu watukufu, na mkamate sunna yangu kwa magego yenu. Leo sehemu gani unakutia Mwenyezi Mungu anataja? Leo msemaji anadanganya watu, maisha yao ya masaa 24, kula kwao, kuvaa kwao ni uongo, udhalimu na mambo mengine machafu. Kuna watu wanapata riziki kwa sababu tu analiwatiwa, na kuna watu wanapata riziki kwa sababu tu yeye amekamata msingi wa liwat, analipwa huyu umati Muhammad. Tumo katika hali kama hii, misaada yetu katika ubaradhuli, misaada yetu katika uchafu wa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu zetu, fikra zetu zote zimehamia katika maasi ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa ummati Muhammad, ndugu yangu, utazikwa peke yako, utafariki peke yako. Jiweke katika mstari. Rasulullah anatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jiwekeni tayari katika hisabu zenu kabla hamjaanza kuhesabiwa. Tunaelekea kubaya ummati Muhammad. Leo dini imekuwa ni kinyang'anyiro, kila mmoja analeta jambo lake kwa jina la dini. Kwa hiyo tunakoelekea kutatokea bali Islami, kuna sehemu maalum itakuwa kuna bala nini la Kiislamu, manake ulevu wa Kiislamu. Itafika wakati, kwa sababu sasa hivi kuna riba za Kiislamu, sijui bima gani za Kiislamu, kila kinachokuja kinaangua Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tumelala ummati Muhammad, hatuna dini sisi, sisi tupo tu misikitini na kutoka, lakini msingi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nani anafahamu sheria, hakuna kitu hicho. Ukitembea katika upande wa ndoa mbili, la ilaha illallah, utatamani uzikwe. Juzi napata kesi tu, kuna mtu anamwasha mkewe, halafu anaambia nipe mahari yangu.
Aka sikutaka mwenyewe uniache. Wengine wanaoa wanawake zaidi wa 5, 6, 7 kwa mahari ya mwanamke mmoja. Unamuoa mwanamke kisha unampokonya mahari yake, wewe unasema alikuwa amechapa. Jamani, hii sio dini. Na kwa nini tumetoka katika msingi wa dini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi katika ndoa wanaume kawaambia kwamba askinuhunna min haythu sakantu. Leo imejaliwa mahari ya mwanamke eti akumliwe kitanda cha kulalia. Sheria hii imepata wapi Waislamu? Tunadhalilishana kwa uzembe wetu wa kusikiza dini. Hii siyo dini. Usifikirie dini kwamba ni matamanio yako, ni fikra zako. Na dini ni mwongozo maalum, lazima ufuate. Angalia kipi ambacho kinatakikana katika dini na kipi ambacho hakitakikani katika dini. Waislamu, tunakoelekea kubaya mno. Leo dini yetu imekuwa kutambuana yetu tunasubiri siku ya Jumaa, kutambuana yetu tunasubiri fulani kafariki, lakini hakuna itisamu katika Uislamu, hakuna umoja katika Uislamu, hakuna mapenzi katika Uislamu. Manake tupo tu ni watu. Tunakoelekea, ikiwa sasa hivi sisi tuko ndani ya eji hizi, kuna hao wanaokuja chipukizi, watafikia wapi? Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni mwongozo maalum. Hautoangalia sura yako, hautoangalia cheo chako, hautoangalia nasabu yako wala uwezo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura, haangalii cheo, haangalii uwezo, haangalii chochote, anaangalia katika nafsi yako ukoje na yeye. Jikaribisheni kwa Mwenyezi Mungu ili nasi tuingie katika ummati Muhammad, ummatu marhuma.